A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukimalizia hukumu ya nun sakina na tanwini zinapokutana na herufi za hijaa. Kwanza tulisoma al-idhar, tukasoma al-idgham na tukasoma al-iqlab. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutasoma al-ikhfa. Kwa kama ilivyokuwa tunapata utaratibu uliokuja au maelezo yaliyokuja katika kitabu chetu cha Hidayatu al-Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Kwa swali linasema, ma haddu al-ikhfa'i lughatan wa istilahan, yani ma maana, nini maana, ni kipi kiwango cha al-ikhfa? Ikhfa lughatan, kilugha, yani lughatul arabiyya, katika lugha ya Kiarabu wanasema al-ikhfa maana yake nini? Wasilahan, na kisheria, katika mtazamo wa watu wa tajwidi wanaposema ikhfa wanamaanisha nini? Aljawab, amma lughatan, ama maana ikhfa kilugha, fahuwa asatru, ni kusitiri kitu, kuficha kitu. Maana akhfa shay bi maana satarahu, maana yake amekificha tayari. Kwa idhan al-ikhfa bi maana asatru ni kuficha kitu kikawa hakidhihiriki, hakionekani katika macho ya watu au katika hali yoyote ile. Hii ndio maana ya al-ikhfa kilugha. Wa amma silahan, ama kisheria, kwa mtazamo wa watu wa tajwidi, wa fani ya qiraati, wa fani wa hukumu za tajwidi, wanasema ikhfa fahuwa ibaratun, ni ibara anin nutqi biharfin, ya kutamka herufi, ni kule kutamka herufi sakin, herufi iliyokuwa na sakin, arin, ambayo iko mbali, ay khalin, iliyowekwa mbali, iliyoepushika, iliyojiepusha, ani tashdid, na tashdid, yani haina shadda. Ni kuitamka herufi yenye sakna, lakini hii herufi unaitamka bila kuwepo shadda, bila kuikaza. Tayeb, wanasema huwa ibaratu ani nutqi, ni ibara ya kutamka biharfin, kutamka herufi sakin, herufi yenyewe ni sakin, herufi yenye kuwa na sakna, arin au khalin, ambayo ipo mbali, iliyoepukishwa, iliyovuliwa, iliyoondoshwa, ani tashdid, imekuwa mbali na tashdid, maana haina shadda. Ala sifatin, kwa sifa au kwa namna, baina al-idhhar wal idgham, baina idhhar wal idgham, yani inatamkwa herufi katika sifa kama vile ni idgham na kama vile ni idhhar, yani inakuwa inacheza baina idhhar na idgham. Tayari tutajua namna gani wakati tutakapokuwa tunabainisha vizuri hii maana ya al-ikhfa. Idhan ala sifatin, katika sifa, katika namna, baina idhhar wal idgham, kwa hiyo inakuwa iko katikati baina idhhar na baina idgham, si idhhar wala si idgham, inakuwa iko baina baina. Tayari maa baqa'i al-ghunnati, pamoja na kubakia ghunna. Ghunna ulisema ile sauti inatokea katika pua, katika khayshum, ule mvumo. Tayeb, ule mvumo uko unabakia. Maa baqa'i al-ghunna, pamoja na kubakia ghunna fil harfi al-awwal, katika herufi ya mwanzo ambayo ni wa huwa anunu sakina, ni nunu sakina wa tanwin. Bimaana tunasema kwamba hizi hukumu za nun sakina na tanwini zinakuja panapoanza kwanza nuni sakina au tanwini mwanzo, kisha ikafuata herufi nyingine. Kwa herufi ya mwanzo kwanza inakuwa imma ni nuni sakina au tanwini, kisha baada ya hapo inafuata herufi miongoni mwa herufi za ikhfa. Kwa hiyo anasema maa baqa'il ghunna, pamoja na kubakia ghunna fil harfi al-awwal, katika herufi ya mwanzo ambayo ni nunu sakina wa tanwini, imma nunu sakina au tanwini. Kwa hiyo al-ikhfa inakuwa inacheza baina idhhar na baina ya idgham. Tayari kivipi? Yani tumesema ala sifatin baina al-idhhar wal idgham, baina katika sifa baina idhhar na idgham. Kivipi tunasema inakuwa ni baina idhhar na vipi inakuwa baina ya idgham? Ukiangalia katika idhhar, Katika idhhar unapoitamka nuni sakina, Lazima ulimi uguse katika sehemu ya juu. An, an amta, an, lazima ulimi uguse katika makhraj ya nun. An amta, an amta, tayari. Kwa hiyo katika hali ya idhari unapotamka nuni sakin au tanwini ni lazima ulimi uguse katika taya ya juu, taya ya juu ambayo ina ndo makhariji ya nuni, ulimi unagusa katika sehemu hii tayari. Lakini vile vile katika idhari kunakuwa kuna ghunna, yani ile sauti, mvumo wa sauti an, ile sauti inatokea puani. Kwa hiyo an amta, ghunna inakuwepo. Sasa hii sifa ya idhari ya ghunna na kugusa ulimi katika makhariji yake haitimii katika ikhfa. Al-ikhfa hapa inakuwa inabakia ghunna tu, lakini ulimi unakuwa haugusi juu. Mfano sema an salatihim, an, ukiangalia an tumetamka an ilivyokuwa, lakini ulimi haujagusa juu. Kwa haujagusa juu maana yake tena sio idhar, lakini ghunna ipo ambayo ni sifa ya idhar. Kwa imekuwa imechukua sifa moja ya idhar ambayo ni nini? Ile ghunna. Lakini ukiangalia katika idgham, idgham maana yake ni lazima ulimi unakuwa haugusi katika makhraj ya nuni tayari, na vile vile ghuna inakuwa hakuna. Kwa mfano alla, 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 ghuna hakuna kabisa, na ulimi haujaenda kugusa katika makhraj ya nuni tayari. Kwa ile kutokugusa nuni, ulimi katika makhraj ya nuni, maana hii ni sifa ya idgham. Lakini mushkila katika idgham ghuna pia hakuna, lakini unapotamka ikhfa ghuna ipo. Kwa hiyo hii ghuna imepata wapi? Ghuna imepata katika sifa ya idhar, na huu ulimi kutokugusa sehemu yake imepata wapi? Imepata katika sifa ya idgham. Ndio maana tukasema inakuwa ni baina ya idhar na idgham. Unapotamka herufi nuni sakina katika hali ya ikhfa inakuwa katika sifa ya baina idhar na idgham. Nadhani nitakuwa nimefahamika vizuri. Kwa hiyo ala sifatin baina al-idhar wal idgham, bimaana unapotamka ile herufi nuni sakina katika hali ya ikhfa, inapokutana herufi za ikhfa, bimaana inakuwa si idhari lakini na sifa ya idhari kidogo, si idgham lakini na sifa ya idgham. Tayeb, si idgham kwa sababu gani? Kwa sababu ile ghunna ipo, kwa sababu idgham ghunna inakuwa hakuna, ghunna idgham kamili nakusudia tayari, ghunna inakuwa hakuna. Si idhar kwa sababu gani? Kwa sababu haigusi ulimi, haugusi katika makhraj ya nun, kwa sababu katika idhar lazima ulimi uguse katika makhraj ya nun. An, an, an amta, lakini unasema an, inakuwa ile ulimi haujagusa katika makhraj ya nun. Kwa hiyo inakuwa hapo inacheza baina ya idhar na idgham. Kwa hiyo hii ndio maana ya ala sifati baina idhar wal idgham ma'a baqa'i al-ghunnati fi al-harf al-awwal, pamoja na kubakia ghunna katika herufi ya mwanzo. Herufi ya mwanzo ambayo nimesema ni nini? Ima nuni sakina au tanwini, kwa sababu inaanza nuni sakina au tanwini, kisha baadaye hapo inafuata herufi za ikhfa. Nadhani nitakuwa nimefahamika nini maana ya taarifu ya al-ikhfa. Swali kauliza, kam hurufu al-ikhfa, ni ngapi herufi za ikhfa? Herufi za ikhfa ziko ngapi? Jawabu, hurufuhu 15, herufi za ikhfa ni 15. Bimaana herufi 15 hizi zinapokutana na nuni sakina au tanwini inapatikana hukumu ya ikhfa ambayo tumeelezea katika uwazi kabisa katika taarifu yake. Kwa hiyo hurufuhu 15, herufi zake ni 15. Awailu kalimati hadha albayt, ambazo zipo mwanzo ya maneno ya hii beti. Yani kila neno, herufi ya mwanzo kila neno katika hii beti ndiyo herufi ya ikhfa. Tukiangalia beti yenyewe inasema sif dha thana kamjada shakhsun qad sama dum tayyiba zid fi tuqa dhaa dhalima. Kwa hiyo tunaanza sif, herufi neno la mwanzo ama herufi ya mwanzo ni swad. Kwa hiyo swad ni miongoni mwa herufi za ikhfa. Dha, herufi ya mwanzo ni dha, kwa hiyo dhalun ni herufi ya ikhfa. Tha, tha ni herufi ya ikhfa. Kam, kaf ni herufi ya ikhfa. Ja, jada, jim ni herufi ya ikhfa. Shakhsun, shinun ni herufi ya ikhfa. Qad, qaf ni herufi ya ikhfa. Sama, sin ni herufi ya ikhfa. Dum, dal ni herufi ya ikhfa. Tayyiban, ta ni herufi ya ikhfa. Zid, zayu ni herufi ya ikhfa. Fi, fa ni herufi ya ikhfa. Tuqa, ta ni herufi ya ikhfa.
Dha, dhadun ni herufi ya ikhfa, dhalima na dhau ni herufi ya ikhfa. Kwa ukiangalia hapo ni herufi 15 ndizo herufi za ikhfa. Kunasema sif za thana, kwamba msifie mtu mwenye kuwa na sifa, mwenye kusifikana, mwenye kuwa na thanaa. Kamjada shakhsun qad sama, ni wangapi watu ambao wamejitahidi katika maisha yao wakaweza kutukuka wakawa na daraja ya juu zaidi. Kwa hiyo dum tayyiban, dum kuwa ni mtu mzuri. Zid fi tuqa, zidi katika uchamungu, zidisha uchamungu. Dha dhalima, acha udhalim. Kwa hizi beti hii beti imekusanyia herufi zote za ikhfa ili iwe ni wepesi kwako wewe kuzihifadhi kama ilivyokuja. Kwa kila neno herufi yake ya mwanzo ndiyo herufi ya ikhfa. Nadhani kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja inshallah, ambapo tutaangalia mifano ya namna gani inasomwa au inatamkwa herufi au hukumu ya ikhfa inasomwa katika aya mbalimbali za Qur'an. Inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.